Tumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Taasisi ya Tanzania Women of Achievement TWA Jumamosi hii inatarajia kutoa tuzo kwa wanawake ambao wameleta tofauti katika nyanja mbalimbali za kijamii ambazo ni muhimu nchini Tanzania. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Rais wa TWA Bi Irene Kiwia amesema tuzo za mwaka huu za TWAA zitatolewa kutokana na eneo la kundi kwa kuzingatia fani mbalimbali kama sanaa, utamaduni, ujasiriamali wa kibiashara, tehama, michezo ya kiweledi kazini, elimu, afya, ustawi wa jamii, sayansi na teknolojia, sekta ya umma, tuzo za mafanikio kama kijana, kilimo, mafanikio ya kimaisha pamoja na tuzo kuu ya mwanamke bora wa mwaka.
Wanawake ambao wanapewa hizi tuzo ni wale wanawake ambao kwa kutumia nafasi walizonazo kwenye jamii wameleta mabadiliko chanya kwenye jamii fulani ambayo imewazunguka. Kwa mfano kwenye elimu, inaweza ikawa ni mwalimu au ni mwanamke ambaye ameleta changamoto fulani ya kutatua tatizo kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tunaposema wanawake wenye mafanikio ni wale wanawake ambao kwa nafasi walizonazo wameenda extra mile na wamebadilisha jamii kwa aina moja au nyingine.
Naye mwenyekiti wa TWA Bi Sadaka Gandhi amesema zaidi ya watu 700 wamejitokeza kuwania tuzo hizo na hivyo kuwafanya majaji kuwa na wakati mgumu wa kuchagua washindi.
Hesabu ya haraka haraka tumepata karibu zile nomination 700. Kwa hiyo kama secretariat ndani kwanza tunazifanyia kazi, tunakwenda mpaka tunapata 20 bora. Baada ya hapo sasa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na Deloitte, wao wanatutengenezea tool ambayo inafanya kazi kwao kwa auditing. Kwa hiyo sisi tunapitia fungu la kwanza, tunapata watatu wa mwisho. Sasa at this point kila kitu kinakwenda Deloitte. Wao Deloitte ndio wanamalizia mchakato.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imewataka Watanzania kuzingatia taarifa za mvua za masika zinazotarajiwa kuanza mwezi Machi hadi Mei, mvua ambazo zinatarajiwa kuwa za wastani na za juu ya wastani. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi amewataka Watanzania kutilia maanani utabiri wa mvua hizo na kufuatilia taarifa zitakazokuwa zikitolewa na mamlaka hiyo kila wakati.
Tunatoa utabiri wa siku 10 10 kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo utabiri huu tunaotoa wa update unaangalia pia mabadiliko yote ambayo yatatokea katika hii mifumo ya hali ya hewa, na hivyo kusaidia kwamba basi utabiri ule ambao tumeutoa kama kuna update yoyote tuweze kuitoa. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yana uhusiano, na uhusiano mkubwa uliopo ni kubadilika kwa mifumo ya hali ya hewa ambayo pia inabadili ule utabiri. Hali ya mvua ilivyotarajiwa inabadilika kutokana na mifumo ile kubadilika.
Wakati huo huo, wizara mbalimbali zimetoa tahadhari katika kipindi hicho cha mvua za masika zinazotarajiwa, ambapo Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kupitia kwa mkurugenzi wa usalama wa chakula Karim Mtambo amewatahadharisha wakulima kujua mbinu za kilimo katika kupata mazao ili kuepukana na njaa.
Mvua zitakuwa zinanyesha kwa wastani na juu ya wastani, na kwa sababu saa hizi ndio wanaandaa mashamba yao, na tumeambiwa kwamba mvua hizi zitaanza wiki ya kwanza au wiki ya pili ya mwezi huu, basi ni vizuri na wahimiza wakulima wote wanaotoka sehemu hizo waanze kuandaa na kuanza kupanda mara moja ili waweze kuzitumia mvua hizi. Na kwa sababu mvua hizi zitakuwa fupi sana, zinaisha wiki ya tatu ya Machi, basi nawaasa watumie, walime mazao yale ambayo yanakomaa kwa muda mfupi, na ili waweze kutumia vizuri mvua hizi.
Naye mtaalamu wa afya ya jamii kutoka Wizara ya Afya anayeshughulikia afya ya jamii Dr. Jubilet Bernard amewatahadharisha juu ya kuzingatiwa kwa afya ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na kutiririka kwa maji ya mvua kama vile magonjwa ya tumbo na kipindupindu.
Maeneo ambayo yatapata mvua za chini, mvua zitakuwa chache. Kuna uwezekano wa kupata magonjwa yanayosababisha na kutokuwepo kwa maji kama trakoma au vitu kama minyoo pia inaweza kuwa kupatikana kwa wingi katika maeneo hayo. Kuna uwezekano mkubwa, hatujui, kwa mvua kama zitakuwa chini ya wastani kukawa na upungufu wa mazao. Kwa hiyo pia hili linaweza likasababisha kuwa na kupata malnutrition kwa watu wetu, kukawa na hali duni ya lishe. Mtu atakapokuwa na hali duni ya lishe inakuwa ni rahisi kwa yeye kupata magonjwa. Magonjwa ya kawaida kwamba mtu mwenye lishe nzuri akipata ugonjwa hata kama ni malaria, effect yake ni ndogo ukilinganisha na mtu ambaye anakuwa na lishe duni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa.